Bana, siku jana klabu ya Simba waliweza kutangaza mashindano ambayo waliapa jina ya Simba Super Cup. Of course ni mashindano ambayo ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujiandaa dhidi ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ambako Simba katika hatua ya makundi imepangwa na Al Ahly ya Misri, El Merreikh ya Sudani na ASVita ya huko Kongo, ambao of course wana rekodi nzuri sana katika michezo ya nyuma. Inakumbukwa kwamba Simba alipoenda kwao waliweza kuchezea kichapo, lakini baada ya kuja Tanzania hatimaye waliweza kufanya kitu kikubwa sana, na katika hatua ile walivuka hadi wakaenda robo finali. Lakini kipindi hiki katika hatua ya makundi kama ambavyo imepangiwa, lakini Simba wameamua kujizatiti katika mashindano ya Simba Super Cup, na hatimaye siku ya jana wameweza kutoa ratiba. Kama hujaisikia ratiba hiyo, utaipata exclusive katika channel yetu, ambayo katika mchezo wa kwanza tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2021 majira ya saa 11 jioni Simba atakipiga ya El Hilal ya Sudani kama ambavyo siku ya jana walizungumza. Lakini tarehe 29 Simba itafanikiwa kushuhudia TP-Mazembe akikipiga na El Hilal katika uwanja wa Taifa majira ya saa 11 jioni, ambako tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2021 majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, uwanja wa Mkapa, ambako Simba aliapa kwamba hapa hatoki mtu. Simba atakipiga dhidi ya TP-Mazembe baada ya kumaliza mchezo wake wa tarehe 27 dhidi ya El Hilal. Lakini katika kikosi ambacho kimepangwa kutokana na wachambuzi wa mambo, lakini vile vile Simba inasemekana ya kwamba hiki ndicho kikosi mahususi kabisa ambacho kimepangwa dhidi ya timu hizi mbili ambazo of course watakutana nazo, na ni kikosi kikubwa sana ukitazama. Upande wa golini anasimama Beno Kakolanya akichukua nafasi ya Aishi Manula ambaye anakipiga katika mashindano ya Chani ambayo inaendelea kule Kameruni, ambako siku ya leo pia Tanzania atakuwa na mchezo wake majira ya saa 4 usiku. Na namba 2 atasimama Kenneth Juma akichukua namba ya Shomari Kapombe ambaye pia yuko katika mashindano, na namba 3 atasimama Mohamed Hussein Zimbwe Junior, mmoja wa wachezaji ambao katika kikosi cha taifa hawakuitwa na alisababisha taharuki sana mtaani, watu wengi wameweza kumzungumzia sana. Lakini namba 4 anasimama Joash Onyango, mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na uwezo mkubwa sana kwa siku za karibuni, na toka amesajiliwa kutoka Gor Mahia ya Kenya amekuwa ni moja ya mabeki ambao wamefanya vizuri sana, na ndio maana katika Kombe la Mapinduzi siku ya juzi amefanikiwa kuchukua mchezaji bora katika baadhi ya michezo. Lakini namba 5 atasimama Serge Pascal Wawa Sutani. Huyu amekuwa ni moja ya mabeki ambao amepata namba ya kudumu katika klabu ya Simba kutokana na uwezo wake mkubwa sana, na mfumo ambao Simba watatumia katika siku hiyo ni mfumo wa 4-2-3-1, ambako kiungo atasimama Tadeo Lwanga pamoja na Jonas Mkude, kama ambavyo viongozi wa ndani wa Simba wametufahamisha kwamba swala lake limemalizika, na katika mchezo ujao atakuwa ni mmoja wa wachezaji ambao atajumuika na wenzake kwa ajili ya kukipiga. Lakini achilia mbali na hilo, katika nafasi ya kiungo, katika nafasi hatari zaidi hapa namaanisha viungo washambuliaji, kutakuwa na Perfect Chikwende, kutakuwa na Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone katika ule mfumo wa 4-2-3-1. Katika wale wachezaji watatu hawa ndio watakaosimama ambao ni Perfect Chikwende, Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone, ambao kwa pamoja wanakamilisha combination ambayo inafahamika kama CCM, kama vile ambavyo Manara alizungumza akiwa na ya Clatous Chikwende pamoja na Miquissone ndio ambao watasimama katika nafasi hiyo. Lakini katika nafasi ya ushambuliaji atasimama Meddie Kagere, mmoja ya washambuliaji ambao wamekuwa ni hatari zaidi katika ligi kuu ya Tanzania bara, na nafasi yake kutoshi atakuwa jamaa ambaye anafahamika kama Junior Lokosa, kama ambavyo Simba watamtambulisha hivi karibuni. Lakini achilia mbali na hilo, kuna jamaa mwingine ambaye pia watu wengi hawamzungumzi sana, lakini ni moja ya mastriker ambao wana rekodi kubwa sana, ni Chris Mugalu, na inasemekana atakuwa katika nafasi ya benchi akimsubia Meddie Kagere. Lakini achilia mbali na hilo, wachezaji wengine ambao watakuwa upande wa benchi ni pamoja na Gadiel Michael na Bernard Morrison, hata Hassan Dilunga pamoja na Rally Bwalya, bila kusahau Miraji Athumani watakuwa ni moja wa wachezaji ambao watakuwa benchi kwa ajili ya mashindano haya mahususi kabisa ambayo Simba wameyapanga na rasmi kabisa wametangaza kwamba ataanza tarehe 27 ambako fainali itakuwa ni tarehe 31. Bana mfuatiliaji wangu, sijui kwa upande wako unakionaje kikosi hicho? Sijui kwa maoni yako unazungumza kitu gani? Na katika kikosi tunamkosa John Bocco kama ambavyo yupo katika mashindano, tunamkosa Shomari Kapombe pamoja na Erasto Nyoni, bila kusahau Kuna wachezaji wengine ambao Simba hawapati sana nafasi, lakini wameitwa katika nafasi ile ya mashindano mahususi kabisa ya Chani. Bana, mimi nachokomba usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Behind the MSC ulikuwa nami the update yako ambaye nimekusogezea hili. I'm out.